Ningependa pia kuwapongeza serikali kwa bajeti hii walioisoma juzi, aliyoisoma Mheshimiwa Waziri juzi, hasa kwa sababu imechukua maoni mengi ambayo sisi kama viwanda tulipeleka serikalini. Na vile vile ni bajeti ambayo imetambua umuhimu wa kuhakikisha kwamba usalama wa wafanyakazi, wananchi, kwa kutoa measures mbalimbali, sasa vifaa, bei ya vifaa vya kupambana na ugonjwa wa corona. Na vile vile ni budget ambayo imetengenezwa kwa nia ya kuhakikisha kwamba baada ya hii COVID viwanda vinaweza vika recover, vikarejea katika hali yake ya kawaida mapema iwezekanavyo. Na hapo wametoa measures mbalimbali, zote mtazisoma katika written statement ambayo tutawapatia baadaye. Vile vile tuna matumaini makubwa, tumejazwa matumaini makubwa na commitment ya serikali yetu katika kuhakikisha kwamba miradi ile mikubwa inaendelezwa. Tumepata ugonjwa wa corona, lakini serikali imeamua kwamba jamani, hii miradi mikubwa lazima tuendelee nayo. Hiki ni kitu kizuri kwa sababu hii miradi baadaye itakuja kusaidia, imeanza kusaidia na baadaye itasaidia zaidi ukuaji wa uchumi. Vile vile tumefurahishwa sana na implementation ya blueprint hii ya kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanazidi kuboreka. Kama mlivyosikia vile vile Benki Kuu iliongelea measures tofauti za kuhakikisha kwamba fedha inaingia katika uchumi. Nalo hilo litatusaidia kwa sababu katika kipindi kijacho tunahitaji walaji waanze kutumia pesa, mzunguko wa pesa, ili na viwanda navyo viweze kufaidika. Kwa hiyo sisi kama CTI tunapenda kuhakikishia serikali yetu kwamba tupo pamoja, tutazidi kushirikiana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba hii vision ya 2025 inafanikiwa. Tunapenda pia kushukuru serikali kwa mambo kadhaa. Unajua, kila mwaka tunapoanza hii budget process, sisi kama CTI na wadau wengine tunashirikishwa katika kutoa maoni, na mwaka huu kusema kweli ushirikishi umekuwa ni wa hali ya juu, na tunashukuru kwamba mengi tuliyoyaomba, kwa mfano amendment of the VAT Act to enable exporters of raw products to recover input tax, hiyo imekuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu hiki kitaongeza ushindani katika masoko ya nje. Pili, serikali haikuongeza ushuru katika bidhaa kama bia, soda na kadhalika. Hii nayo itatusaidia katika recovery ya viwanda vyetu hivi ambavyo kwa bahati mbaya vingine vimekuwa impacted na ugonjwa wa COVID.